Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Hakika wabunge wengi tunaona madhira ambayo wabunge wenzetu wanapitia, hasa wa chama cha Chadema. Mnapitia magumu makubwa. Leo asubuhi nimetoka kidogo kwenye vyombo, sikujua kama hili litajitokeza, lakini kwa kuzungumzia exactly hili hili. Mfumo wa vyama vingi haukuanzishwa kwa makusudio haya ambayo watu fulani fulani ndani ya baadhi ya vyama sasa wao wamejigeuza kuwa vyama vile ni kampuni zao binafsi, wanafanya wanavyotaka, wanawaburuza wabunge wao, wanawateka nyara. Wabunge wamechaguliwa na wananchi, waje kwenye bunge hapa wawakilishe wananchi, walete shida za wananchi kwa serikali, na serikali iko hapa kwa ajili ya kupokea, kusikiliza na kufanyia kazi hoja mbalimbali za wabunge. Lakini wabunge ni kuburuzwa, leo ingieni, kesho msiingie, kataeni, fanyeni hivi, ili mradi mbunge tena hana nafasi. Walio na nafasi ni kinachoitwa chama ambacho ni mtu. Baya sana, ngumu sana. Nani asiyejua baadhi ya wabunge wanawake wa chama hiki walivyopita katika mazingira magumu? Nani ajui? Mkishaishi si mnajifunza mengi? Si mnajua mengi? Kwa nini mtu huyu awe hivi? Tunaenda katika uchaguzi mkuu. Chama hiki sijui, mimi naomba nitabiri, kikirudi na wabunge watatu, sijui. Dhambi ni mbaya kabisa. Unawezaje kuwa kiongozi wa aina hiyo? Halafu akikaa rais anaongea asubuhi, yeye anaongea masaa mawili baadaye, anajifanya yeye ni zaidi hata ya rais wa nchi. Huvyo kabisa. Nidhamu hakuna, vurugu mechi, matumizi mabaya ya fedha. Chama cha siasa hakiwi hivyo hata siku moja. Kwa hiyo nakupa pole sana Mheshimiwa Lijualikali, tuendelee kuwa pamoja, bado tumeongeza siku hapa mpaka siku ya mwisho, hakugusi mtu afanye nini. Na mimi kama mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, kwa niaba ya chama niseme tunakukaribisha sana kabisa kabisa sana kabisa, lakini sio wewe peke yako, na wengine wote. Mfumo huu ulikaribishwa katika nchi yetu kwa nia njema, kwa sababu ni vizuri kuwa na vyama vya upinzani vizuri vyenye kuleta sera mbadala, mitazamo mbadala, ili serikali yako madarakani iangalie ikajiboresha, na hata ikibidi wananchi wakiona serikali iliyoko madarakani haisikii, basi waweze kuchagua huu mbadala mwingine, ili iliyoko madarakani nayo ikae pembeni kidogo kwa muda, nayo ijirekebishe iweze kuingia siku nyingine, kama Simba na Yanga tu ambavyo leo Simba inashinda, siku nyingine Yanga inashinda kwa kubahatisha. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, niseme tu kwa wengine wote, tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu ambao wana nia ya kubadilisha vyama, kujiunga na vyama vingine na kadhalika, ndio wakati wake, msisite.
Mbunge anachaguliwa kuwakilisha wananchi wake, lakini pia kupitia chama fulani. Bahati mbaya hawa wa chama cha Mheshimiwa Freeman Mbowe, yeye anateka wale wabunge, wanakuwa ni wa kwake yeye na chama chake. Anasahau wananchi ambao nao walimchagua mtu yule kwenda kuwawakilisha. Hiki chama kinaanza kuwa leo tokeni, wao kura yao ni hapana. Lakini sio hapana kwa sababu katumwa na wananchi yule mbunge kusema hapana. Sio dhamira yake kusema hapana. Ni kwa sababu Mheshimiwa Mbowe na chama chake wanawaambia kwamba lazima mseme hapana. Hiyo ni njia sahihi. Wewe ndio kutushauri sisi nini cha kufanya. Wabunge wamechaguliwa na wananchi Bukoba mjini, Momba, Rombo, Moshi vijijini, na wananchi wamekaa foleni kuchagua wabunge. Wewe unawafukuza tu. Kamati kuu ya chama changu tumekaa tukakubaliana kwamba hawa tuwafukuze. Ukijiuliza Hawajawahi hata kuitwa hata kuulizwa chochote. Hujali hata wale wananchi ambao walikaa foleni kuwachagua wabunge hao wawakilishi wao. Hivi kesho na kesho kutwa mwananchi ana sababu gani ya kuchagua mbunge wa Chadema ambaye anaenda kutawaliwa na Mbowe na kundi lake na kuamrishwa mwanzo mwisho, kuingizwa bungeni na kutolewa wanavyotaka wao? Wana sababu gani wananchi hao wa Tanzania hawa kuchagua wabunge wa chama hiki? Ajifunze kubadilika Freeman Mbowe. Amekuwa kiongozi muda mrefu. Usiwapelekeshe wabunge wako kiasi hicho. Wabunge wakipata mshahara wanakatwa wa chama chake, kupelekwa kwenye chama chake kwa matumizi ambayo hata hayaeleweki. Ni wabunge wananiambia, mimi ndio spika wao, situngi maneno. Kwa nini mnachukua hela za wabunge hao? Piga hesabu ya miaka 5 uone ni bilioni kadhaa. Namna hiyo, rekebika. Unapenda kusema wenzako, na sisi lazima tukwambie maeneo ambayo lazima urekebishe. Kwa hiyo ni mshauri kwanza kujitahidi kufanya kazi na Mheshimiwa Rais Freeman Mbowe. Ukimdharau rais wetu, umetudharau sisi wote. Kufanya kazi na sisi. Hivi nyinyi watalii sasa hivi dunia wanaenda nchi gani? Wanaenda nchi gani? Hata hizo nchi jirani hizo, kuna mtalii gani anaenda wapi? Huko Rwanda anakosifia kuna mtalii. Unaponda nchi yako for no reason at all. Na hii ni pandemic, ni tatizo la dunia. Anasema tumuombee sana spika. Nadhani ana maana kwamba hajui atendalo. Nimjibu tu kumwambia hebu ondoa boriti lililo kwenye jicho lako kabla hujaona vibanzi vya wenzako. Kilishi kweli, usije kuwa mtoro kama ambavyo imekuwa katika bunge hili na yaliyokaa nyuma. Sababu si haki kwa wapiga kura wako, na umepewa nafasi kubwa ya kuwa kiongozi wa kambi nzima, ambaye nimeeleza jinsi ambavyo ukiwa kiongozi wa kambi hiyo privileges gani unazipata bungeni. Ukiwa kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni, unapewa ofisi, unapewa gari, unapewa nyumba. Kwa kiongea wewe ni wa kwanza kama kuna jambo unapewa nafasi. Kama kuna swali limeulizwa na mbunge yeyote, sasa kuna swali la nyongeza, kiongozi wa upinzani akasimama, anapewa nafasi yeye kwanza. Hivi bunge likupe fursa gani zaidi ya hizo kwa anayejitambua kama kiongozi wa upinzani? Atatumia fursa hizo vizuri sana. Fursa hiyo akiwa haipo bungeni, hapewi mbunge mwingine wa upinzani. Ndio imepotea hiyo. Ndio taratibu zilivyo. Ndio mnaona hata kule kwenye mabunge ya hao wenzetu waliotawala hawa, waziri mkuu wa Uingereza na kiongozi wa upinzani wakati wote wanakuwa ni kwa sababu ya rules za namna hiyo. Na hata wakati huu wa lockdown hamuoni bunge la Uingereza likifanya kazi? Ninyi waandishi, si mnaona? Hamuoni bunge la Ufaransa likifanya kazi? Hamuoni wa Marekani kwamba wanafanya kazi bungeni? Yeye anataka lockdown ya bunge. Ukifanya lockdown ya bunge, what do you expect? Ni serikali kuwa paralyzed. Serikali ikiparalyze, faida yake ni nini? Faida yake ni kwamba hakutakuwa na uchaguzi. Na ndio shida ya Mheshimiwa Freeman Mbowe. Anaogopa uchaguzi wa Oktoba mwaka huu. Sasa nimpe tu ushauri kwamba uchaguzi uko pale pale. Labda yatokee Mwenyezi Mungu, lakini sisi kama wanadamu, tena sisi wa chama tawala, uchaguzi uko pale pale. Na kwa mwendo huu wanaoenda nao na tabia ambazo anazo na jinsi ambavyo nimeishi naye na kumuona, sioni ni kwa jinsi gani atarudi bungeni. Sioni atarudi bungeni kupitia dirisha gani. Kwa sababu sioni wananchi kuchagua kiongozi wa namna hii, kusubiri mitandao na kuhutubia kwenye mitandao na kadhalika, wakati watu wamekupa madaraka na nafasi ya kwenda kwenye nyumba ya Watanzania inayoitwa bunge, kaseme pale. Wewe hufanyi hilo, badala yake una yako mengine tu. Nimalizie kwa kuwashukuruni tena waandishi wa habari. Mmefanya kazi kubwa, mmejitahidi sana kuwahabarisha wananchi kuhusu shughuli za bunge. Tunakaribia mwisho. Mwisho tutatoa tathmini ya kazi zetu. Tunachapisha vijitabu na majarida ambayo yataonyesha shughuli gani ambazo tumezifanya.
Na tarehe 18 tupenda tumkabidhi ile shule ya sekondari ya wasichana ambayo tumeweza kuijenga sisi kwa kuhamasisha michango kutoka kwa wananchi mbalimbali, ambayo tunaendelea kuijenga pale Kikombo Dodoma. Tunategemea iwe ni shule ya form 5 na 6, kidato cha 5 na 6. Tunaamini kabisa itasaidia katika kuchagiza kuonyesha kwamba na sisi bunge tunajali kwa kufanya vitu ambavyo vinawagusa wananchi, vinaongeza fursa kwa wananchi. Hakuna bunge limewahi kujenga shule ya sekondari isipokuwa bunge hili la 11. Wanatusema kwa mengi, lakini yako mengi ambayo tumefanya, baadhi hamuyafahamu. Tutafanya analysis pale mwishoni muweze kuyajua. Watuseme sawa, watuite wajinga sawa,